Waswahili siku zote wanasema bwana, hakuna chenye mwanzo alafu kika kosa mwisho. Juma hili taarifa imekuwa ni kubwa sana. Taarifa gumzo imekuwa ni kuhusiana na kocha Cedric Kaze. Sasa wadau mbalimbali pia wamezungumzia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Miongoni mwao ni watu ambao ni wa mpira wa hapa nyumbani nchini Tanzania, na wameweka pia wazi kwamba vinginevyo Yanga wasingefanya uamuzi walioweza kuweza kufanya, pengine timu hiyo ilikuwa inaelekea sehemu mbaya zaidi, kwa jinsi ambavyo wadau hao wameweza kuweza kuzungumza na wameshakuwa viongozi wakubwa. Nitakufahamisha hapa kuhusiana na hilo, lakini kauli za kocha Cedric Kaze, unafahamu licha kwamba ametimuliwa kazi, lakini kauli zake zipo kuhusiana na yale ambayo anayazungumza kocha Cedric Kaze. Nitakufahamisha kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe, kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, nikwambia asante na tuendelee kuweza kufuatilia na kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako. Tufuate pia kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa kwenye ukurasa wangu binafsi wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika REALBOYEVA, hiyo inasomeka Real Boy Eva, wala hata usipate shaka sana. Wana taarifa ni nyingi, mambo yapo ya kutosha ya kuweza kukufahamisha au kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea au kile ambacho kimetokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na gumzo bado ni kuhusiana na kocha Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi na mabosi wa Yanga kutokana na kile ambacho walikuwa wanaita kwamba hawaridhishwi na matokeo ya klabu hiyo au matokeo ambayo timu hiyo yalikuwa wakiyapata kwenye michezo kadhaa. Hivyo walifikia uamuzi wa kuweza kumfutilia mbali kocha wao ambaye alikuwa akikifundisha kikosi hicho, na mzungumzia bwana Cedric Kaze. Kaze mara baada ya kuweza kufutwa kazi sasa, licha ya kwamba sasa hivi Yanga wapo kwenye mchakato wa kuweza kumpata kocha mwingine au kuweza kumpata mrithi wa Cedric Kaze, wakati wote watamtangaza kocha huyo, lakini Kaze aliweza kunukuliwa mara baada ya uamuzi ulioweza kuweza kufanyika, na kama unakumbuka alitoa kwa mbwembwe sana Yanga. Ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka jana, wakati akija kuchukua mikoba ya Zlatko Krmpotić ambaye na yeye pia alifikia ukomo akiwa pale jijini Arusha mara baada ya timu yake kuweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 kwa maafande wa jeshi la polisi la Tanzania, na walitangaza rasmi yeye akiwa yuko jijini Arusha, na taarifa ikatolewa kwamba hatakuwa sehemu tena ya kikosi hicho na hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Akaona isiwe kesi, kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akaandika ujumbe na kufunguka na kuweka bayana baadhi ya mambo na kusema kwamba wananchi ilikuwa ni furaha sana wakati akifanya nao kazi, na kutoka kwenye ile miezi mitano michezo 18 ya ligi tukashinda michezo 10, huku tukitoa sare 7 na kupoteza mchezo mmoja. Minne ya Mapinduzi Cup ndio mabingwa. Nimeiacha Yanga ikiwa nafasi ya kwanza na watakia kila la heri. Na ndivyo ambavyo aliweza kuweza kueleza Cedric Kaze. Anasema hivyo kwa jinsi ambavyo taarifa zilivyoweza kuweza kutolewa, na pia alipokea kwa masikitiko sana kwa sababu alikuwa bado anatamani kuendelea kuwepo hapo Jangwani, lakini Jangwani wao walikuwa hawatamani tena kuendelea na kocha Cedric Kaze, na ndio maana baadhi ya wadau mbalimbali akiwemo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Ismail Aden Rage ambaye amenukuliwa na kusema kwamba Yanga alichelewa kufanya maamuzi ya kumfukuza kazi kocha huyo, na Rage anasema kwamba ni wazi kwa mipango ya kocha huyo raia wa Burundi ilikwisha kufeli. Kama hivyo wangeendelea kuwa naye wangekumbwa na dhahama nzito Na siku ambayo wangecheza na Simba wangeweza kuchezea mabao 7 au kuweza kufungwa 7. Kwa hiyo ndo wangekumbuka kwamba aha, tulitakiwa kuweza kumtimua mapema. Na ametaja kwamba yupo anayefaa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Rage amefunguka na kuweka wazi kwamba wanatakiwa kutafuta kocha kutoka Ulaya ambaye huyo atakuwa na uwezo kama Didier Gomes Da Rosa ambaye tangu ametua Simba mambo yanakwenda vizuri. Hata hivyo pia Sven wakati akiwa katika kikosi hicho pia mambo yalikuwa ni tulivu. Kwa hiyo kwa kikosi cha Simba kuna utulivu sana. Amesema hivi Rage, uamuzi wa Yanga kumfuta kazi kocha wao mimi naunga mkono mara 100. Kwanza walichelewa kufanya maamuzi hayo. Yule kocha alionekana kabisa kwamba mipango yake imekataa. Kama angeendelea kusalia pale mambo yangekuwa mabaya zaidi na sisi tungewapiga 7 bila, kwa maana upande wa Simba. Anasema kwa sasa wanatakiwa kutafuta kocha mzungu kutoka Ulaya kwa sababu wale anasema ndio wenye mpira wao. Tazama kocha wa Simba tangu ametua klabuni hapo mambo yote yanakwenda vizuri. Ndio kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Ismail Aden Rage, aliwahi kuwa mwenyekiti wa zamani ndani ya klabu ya soka ya Simba pale. Kwa hiyo yeye pia ameunga mkono kuhusiana na uamuzi ambao wanajangwani waliamua kuweza kuchukua dhidi ya Cedric Kaze na kuweza kumfuta kazi, na hivi sasa mchakato unaendelea kuweza kumpata kocha mwingine mkuu, na yeye anasema kwamba kocha kutoka nje ya Tanzania ndiye ambaye atafaa kuweza kukifundisha kikosi hicho, huku akiwa anatolea mfano kwa upande wa Simba mambo ambavyo yanakwenda vizuri. Na kwa mujibu wa taarifa, uongozi wameweka wazi kwamba wakati wowote watamtangaza kocha, kwa sababu ni mchakato ambao unaendelea, wanapitia wasifu kwa maana ya CV za makocha mbalimbali, alafu baada ya hapo wataambiwa kwamba ni nani atakuwa kocha mkuu. Kwa hivi sasa ni mchakato, mambo yapo kwenye mchakato, lakini taarifa zinatajwa, wapo makocha ambao wanazungumziwa akiwemo Patrick Aussems, lakini pia akiwemo Hans van der Pluijm. Hao wote ni watu ambao wanatajwa kuweza kuchukua nafasi ya Cedric Kaze. Big up sana kwa Musa Manga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Hidaya Hasani, haya, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Haya, lakini pia big up sana kwa Ali Masauni, na wewe una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakufikia popote pale ulipo. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.